Habari, naitwa Dr. Issa Mbashu, ni daktari wa magonjwa ya binadamu, tunaita medical officer au kwa wengine tunaita general practitioner. Na mimi nina interest kubwa au tuseme nimejikita zaidi katika magonjwa yasiyoambukiza, tunaita non-communicable diseases. Moja kati ya haya maradhi ni pamoja na ugonjwa wa kisukari ambao ndio mada ambayo tutazungumzia leo. Kwa kisukari ni ugonjwa ambao tunasema mtu anakuwa na sukari nyingi kwenye damu. Yaani maanake ni kwamba ukifanya kipimo kile cha sukari ya mtu, sukari ya damu, unagundua kwamba ipo juu. Sasa hichi kisukari kinaweza kikatokana na sababu tofauti, na hizi sababu ndio zinazotufanya sisi tuseme kwamba kisukari chako ni cha aina gani. Kwa hiyo mtiririko wa kwanza wa kuelewa hapo kwenye kisukari ni kwamba kuna hormone au kichocheo kinaitwa insulin. Hii insulin huwa ina kawaida ya kuruhusu sukari au kuifanya ile sukari ya damu iliyokuwa ndani ya damu ihamie ingie kwenye seli. Seli ambazo huwa zinatambua hii insulin ni seli pamoja na seli za ini tunaziita hepatocytes, au seli za mafuta tunaziita adipocytes, na seli za misuli. Hizi zote kwa pamoja ni seli ambazo huwa zinagundua hichi kichocheo kinaitwa insulin ili kuweza kuhamisha ile sukari itoke kwenye damu iingie kwenye hizi seli. Sasa mtu akiwa na kisukari maanake ni kwamba either hazalishi insulin ya kutosha, yani hiyo hormone au kichochezi cha insulin kinakuwa hakizalishwi cha kutosha, au anakuwa anakizalisha lakini zile seli hazigundui hilo changamoto. Kwa hiyo unakuta kwamba mtu mwenye kisukari anakuwa either kama nilivyoelezea hazalishi insulini ya kutosha, maanake ni kwamba ile sukari haitaingia kwenye seli, itabaki kwenye damu, atapata sukari iko juu, tunaita kisukari. Hichi tunakiita kisukari cha aina ya kwanza. Lakini pia inawezekana huyu mtu akawa au mtu ambaye ana kisukari akawa ni kwamba anazalisha insulin ya kutosha, lakini zile seli zinakataa kuitambua ile insulin. Tunaita usugu wa insulin.